Mr. Speaker, hiyo swali ni mzuri sana. Hapo utachagua kulingana na maoni yako wewe mwenyewe. Ikikuja mambo ya Raila Amolo Odinga kupeana shamba kwa serikali, mimi kwa hii nchi yetu ya Kenya, ile ndiyo kitu niliona kitu ya ajabu sana, kwa sababu sisi kama wananchi wa Kenya tunalipa tax sana sana, housing levy tunakatwa, lakini serikali inaamuka asubuhi na mapema inaenda kujenga shamba ya mtu. Sasa mimi nataka kuambia serikali ya Kenya, hata sisi wengine tuko na kasamba, hata kama sio eka 5, tuko na kasamba kadogo, na sisi tuonyeshe watujengee kanyumba ketu, kwa sababu hata mimi mwenyewe ninatoa hiyo house levy.
Unataka kupeana.
Mimi kanaambia Mheshimiwa Raila Odinga kupeana ile shamba, kama Raila alikuwa na nia mzuri kwa Wakenya, angesema hii shamba nimegawia wale watu wa Kisumu, wengine hawana shamba, mkuje mchenga hapa. Sio hali ya kupea serikali shamba ingali wananchi wake wenye wamekufa naye miaka mingi wanalia. Kitu ngine, ila Mheshimiwa Raila ile shamba angepeana hata kampuni yoyote iwekwe pale. Unajua kampuni hata kama ni yake, lakini vijana wa huko watapata kazi. Lakini swali lingine tu,
Mbunge, kuna swali hapo.